Kwamba ugonjwa utukumbusha unyenyekevu, kuwa wenye shukrani kwa nyongeza walau ya siku moja ambayo Mungu anatupa wakati wa uhai wetu.
Kisha Dr. Doto Biteko anatoa wito kwa watendaji wa sekta ya afya.
Toe rai kwa Wizara ya Afya kuimarisha kampeni za uelimishaji juu ya afya, hususan tatizo la ugonjwa wa saratani. Na kwa kweli mnaye champion ambaye anaweza kusema vizuri zaidi kuliko mtu yoyote, ambaye leo tutazindua kitabu chake.
Kitabu hicho chenye jina la Living with Cancer kinatarajiwa kusaidia kujenga uelewa kwa jamii na hata kwa wanataaluma wa sekta ya afya.
Kwa sisi madaktari kinatusaidia pia kutambua kwamba nyuma ya zile dalili, nyuma ya ule ugonjwa na matibabu tunayompa, kuna mtu halisi ambaye anapitia mambo mbalimbali ikiwemo maumivu, ikiwemo hisia tofauti tofauti, saa zingine hofu, saa zingine na maswali mengi na mengineo.
Sasa yeye amesurvive saratani ya multiple myeloma. Kwanza amesaidia kufanya awareness, ufahamu wa hiyo saratani ambao wachache wanaijua, lakini vile vile ametuonyesha safari yake ya matibabu ambayo imeanza miaka 10 iliyopita.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Erica Kisoli, TBC.